Kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata, mshabiki kindakindaki wa timu ya taifa, mwanahamasa mkubwa wa timu ya taifa. Game tumeiona kwa ujumla, wote wa Tanzania tumeona game kwa kweli ilikuwa ngumu, sio kwamba sisi tulikuwa tumetegemea moja kwa moja kwamba tunaweza tukaja tukaichukulia point tatu muhimu na magoli ya kutosha, lakini game ilikuwa ngumu sana. Imeonekana kabisa kama wote viwango vilikuwa sawa, yani kama viwango vinafanana, kwa sababu wote walikuwa wanafanya mikimbio, wanapokonya mpira, wananyang'anyana, lakini kila mtu akifika kwenye lango anakuwa na maajabu, au akifika mwishoni anakuwa na maajabu. Kwa hiyo viwango kwa ujumla vilifanana. Kwa hiyo yote kwa yote game hii imeisha, tunatakiwa tujipange na game nyingine. Huu sio muda wa kwanza kuwalaumu wachezaji, sio muda wa kwanza kuwalaumu viongozi kwamba nani hawajamwacha, nani wangemchezesha, nani hajamchezesha. Huu ni hiyo ni shida ya sisi mashabiki. Kwa hiyo huu cha msingi tuangalie game imeisha salama, pointi moja moja tumegawana, tutaangalia tunavyoenda kurudiana tutavuna nini. Kingine cha kupongeza, hakuna majeruhi. Tungekuwa tuna majeruhi ingekuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo watu vijana wamejitahidi cha kupambana kwenye kiwango chao, ndio hicho hicho onyesha. Hatuna jinsi ya kuanza kulalamika mizozo ya hapa na pale, kuongeza pressure ambayo haina maana. Mimi nilikuwa naomba mashabiki wenzangu wa timu ya taifa watulie, waisupport Taifa Stars, ndio timu yetu. Ndio timu yetu. Kama wewe mshabiki wa Yanga, mshabiki wa benchi la ufundi ndo top, wanaelewa, wataona leo game ya leo ilikuwaje, game plan yao leo, je, imewalipa au haijawalipa? Nadhani baada ya hapo wakitoka wataenda kufanyia kazi kikosi chao. Naamini mechi ijayo tunaweza tukabadilika, kikosi kikabadilika kikacheza vizuri zaidi tofauti na leo. Lakini yote kwa yote ndio mpira wa miguu, hayo sio malede. Kila mtu game plan, inaonekana game plan ya kocha wetu na kocha wa Ethiopia vimekutana. Kwa hiyo ndio maana hakujazalisha, hakuna mtu aliyefanya makosa akazidiwa. Kwa hiyo yote kwa yote naweza kuwapongeza.
Mechi dhidi ya Guinea pia unaitazamaje?
Itakuwa game ngumu kwa sababu wenzetu nao ni wakubwa kama sisi. Kwa hiyo katika mipango benchi la ufundi inatakiwa wacheze karata zao mapema kabisa. Kama game ya leo walivyoona, inatakiwa wajue wapi kwenye madhaifu, wajue jinsi gani tunajiandaje na mechi ya Guinea. Yote kwa yote mimi naamini kabisa tukiwaamini viongozi, tukiamini benchi la ufundi, watatufikisha sehemu salama ambayo tunahitaji, na wachezaji pia wakijiamini, wakiendelea kujiamini kutokana na game ya leo, naamini kabisa tutafanya vizuri na tutafika safari yetu kwa ujumla. Bila kusahau kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa, anaweka support kubwa kwenye mpira kama hivi. Kila game anatoa pesa milioni 5, si hela ndogo kwa maisha sasa hivi. Kwa hiyo anaweka chachu wachezaji wapambane. Sisi kama mashabiki tunafanya yetu muhimu ambayo yanastahili kufanyika, tunawachia kazi wachezaji. Kama leo tumejitokeza kwa wingi kama Taifa Stars, kama wanahamasa, kama wapenda mpira kwa ujumla, kama waipenda nchi yetu, tumekuja kutekeleza wajibu wetu kama hivyo. Basi tumevuna pointi moja, lazima turudi nyumbani tukajipange, tusubiri mechi ijayo, na kabineti nzima ya Taifa Stars watajua wenyewe watajipangaje mechi ijayo. Yote kwa yote mimi natakia heri Taifa Stars, mechi ijayo tuje tufanye vizuri tofauti na leo.
Kukosekana kwa Msuva na Samatta pengine kunaweza kukawa ni chanzo cha kutokupata matokeo katika mchezo huu wa wiki wa siku ya leo, lakini pia nini ushauri wako kwa mwalimu juu ya wachezaji hao?
Kukosekana kwa Msuva na Bwana Samatta sio kwamba ndo chanzo cha kuto kupata matokeo. Hapana, huu ni mpira wa miguu, tufikie hatua tuheshimu mpira wa miguu. Pia tufikie hatua tuheshimu maamuzi ya benchi la ufundi au coach. Kumwacha Bwana Samatta au kumwacha Msuva sio muda wa sisi kuanza kumwekea pressure kwa bwana, kwa nini hujamuita fulani. Watanzania inabidi tufike hatua tuelewe mpira. Coach akishaaminiwa kaaminiwa, yeye atajua amchukue nani amwache nani. Ukiangalia bwana ndugu yangu bwana Simon Msuva, nadhani hana timu hadi sasa na hajacheza game yoyote. Ina maana ameachwa, hajawekwa kwenye kikosi. Ina maana angekuwa kwenye kikosi, angekuwa ameshaonekana amecheza game mbili tatu, viongozi wangemchukua. Ina maana hawajafanya makosa. Na watu wapongeze hapa, waliomchukua yeyote ni mchezaji wa Tanzania. Waliomchukua yeyote ni mpambanaji wa Tanzania. Samatta mchezaji mzuri kabisa, ni mchezaji bora na ana takwimu nzuri kwenye timu yetu ya taifa. Mimi naamini kabisa Samatta game ijayo anaweza akamuita. Kwa hiyo tusianze kubeza saa hizi kwamba kwa nini fulani hajaitwa, kwa nini fulani hajaitwa. Huu ni mpira wa miguu, hii sio rede. Kwa hiyo yoyote walioitwa ndo hawa, tuwashukuru walichokitoa.
Tuombee dua mechi ijayo wapambane tuweze kufanya vizuri.
Kuna swala la Usimba na Uyanga katika kikosi kama katika squad ambayo mwalimu alitangaza wachezaji wa Simba mko wachache, wewe kama shabiki unalionaje? Au pengine ni swala zima la uzalendo, tuache masuala ya Simba na Yanga pembeni?
Mimi bama kama mshabiki wa Simba Sports mimi na mwanachama na wa Simba na pia mkereketo wa timu ya Taifa Stars, sijaona doubt kama wameitwa wengi kutoka Yanga, ina maana mwalimu ana jicho kubwa kuliko mimi. Anajua kabisa kweli fulani na fulani wapambanaji, fulani na fulani wanacheza lakini hawajafikia kwa lengo fulani. Kwa hiyo ina maana kama wameitwa wa Yanga wengi kuliko wa Simba, mimi na afiki maamuzi ya coach, siwezi kumuingilia, najua kabisa amejua wapi kuna shida, wapi hakuna shida. Ina mimi naamini kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa naona miaka ya nyuma kipindi Simba inafanya vizuri zaidi kuliko Yanga, walikuwa wachezaji wa Simba walikuwa wanaitwa wengi zaidi kuliko wa Yanga. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Ina maana saizi Yanga ipo kwenye performance nzuri ambayo inafanya vizuri kwenye kila idara, haina chokochoko. Ndio maana mwalimu kama mwalimu kaona kuangalia kwenye Yanga, ngoja nichukue watu kadhaa ambao wanaweza kunisaidia. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza kwamba bana, kwa nini umeita mashabiki wachezaji wa Yanga wengi kuliko wa Simba? Hapana, kazi ya coach lazima tumwachie coach, lazima tumwachie benchi ya ufundi. Watanzania wapenda mpira, tusiwe sisi watu wa kuleta chokochoko kwa benchi la ufundi. Tusiwatie pressure. Hawa ndio kwanza natakiwa tupongeze kama serikali kwa kuamini Watanzania wachezaji timu ya taifa. Mimi kama mshabiki wa Simba kila kitaki Kinyago Tabata, nilikuwa naomba dua, ipo siku iwe siku moja itokee makochi wetu wa Tanzania waaminiwe, waachiwe timu yao ya Taifa Stars. Kama hivi uongozi wametusikia, wamewaamini, naamini kabisa wataendelea kuamini, kuamini, kuamini. Wageni sidhani kama wana uwezo wa kutufikisha mbali. Hawa Watanzania wana uwezo wa kuitoa timu ya taifa hapa na kuifikisha mbali zaidi.